Wananchi tunasonga mbele, hatuoni mapengo ya mtu yoyote.
Ina maana Konkoni amewafanya amemsahau Mayele leo.
Sio Mayele tu, wako wengi. Kuna wengine wanapatikana kwenye uwanja huu hatuwajui sasa hivi. Kuna mtu ambaye anawazungumzia, wako wengi na tutasahau wengi tu. Na hii Yanga ndio maana nikwambia waandishi wa habari mtakuja kuimba hii Yanga. Yaani hii Yanga nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kuichambua hii kuliko mtu yoyote. Tutakuwa tutafikia hatua hapa tunashinda goli 8 9, tunawachia muongee wenyewe wenyewe, sisi tunaondoka. Kwa hiyo nikwambie hii Yanga ambayo ikamatiki na tutapata magoli mengi mengi zaidi ya haya.
Bwana, unawaambia nini kwa wengine ambao wana kama ambavyo KMC walisema wanawataka na wenyewe wanasema kwamba wanawataka Yanga?
Mimi salamu zangu nyingi ziende kwa Christina Mwagala ambaye alitoa maneno ambayo akiamini kwamba ana timu nzuri na atakuja kutoa zibu wananchi. Tumempa dozi ambayo leo ataenda kulala kidogo akaamini kwamba wananchi hawakamatiki hawasikiki, na anawaambia hata hao ambao wapo mbele yetu wajipange kuelekea dozi hizi hizi. Kwa hiyo na niliwaambia ndugu zangu waandishi wa habari nje juzi hapa, nikawaambia kwamba ipo baskeli ya miti ambayo imekaa pale muda wote inaweza ikakatika kamba zake na wananchi tukakaa pale na ligi ikawa imeisha. Kwa hiyo nikwambie salamu nyingi kwa ndugu zangu ambao wako pale juu. Wananchi tunakuja, naomba mwafikishie salamu zao.
Kwa mnaenda.
Goli gani hapo unalinunua kwa thamani gani? Goli la nani?
Yamefungwa magoli mengi sana mazuri ikiwemo la Mudathir pamoja na Pacome wenyewe wewe mmeona. Kwa hiyo nikwambie ni magoli yote tu mazuri, siwezi kusema goli gani ambayo nalinunua kwa bei. Magoli yote ni mazuri ambayo tumefunga.
Ushindi una dedicate kwa nani leo?
Man of the match. Mimi kama mimi kwa jicho langu, licha ya Azizi, mimi kwangu nampa Mudathir kwa goli ambayo amelifunga, ametumia akili nyingi sana kufunga goli kama lile. Kwa kwangu mimi Mudathir ndo anaondoka na mimi.
Goli la tatu ambalo limefungwa na golikipa akawa amedakia ndani, watu wanasema kwamba ni offside. Wewe kama shabiki wa Yanga unasemaje?
Tulimwachia Lazimeni kwa sababu hata refari hakuona kama ni goli au si goli. Lazimeni ndio alikuwa anakimbia na mstari na akaona ni goli halali. Kwa hiyo maneno yote, si hatuna maneno ya kuongea zaidi ya kumwachia refari wa pembeni, ndio aliamua liwe goli, na naamini kwamba yeye ndio anaona sana kuliko hata sisi tuliokuwa majukwani. Ni goli halali.
Msimu huu bingwa unasemaje kuhusu ubingwa?
Ubingwa ndo kama ninavyokuambia kwamba ipo baskeli ya miti ambayo ipo pale juu. Mimi naamini tukishinda mechi zetu 2-3 tutakaa pale juu na ndio itakuwa wameonja kidogo kwenye mechi 2-3 kukaa pale juu, sababu hata msimu wa nyuma ambao tulichukua ubingwa wao hawakubahatika hata kukaa. Tumewaacha wapigwe na upepo siku mbili, wananchi tunakaa pale ubingwa kama kawaida.
Tuma sala. Asante sana.